Na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ihsani yake kwetu, aliyetupa umri na afya njema tukatekeleza azma yetu ya kukusanyika siku ya leo katika msikiti huu wa Taqwa kwa ajili ya kutekeleza lile ambalo tumeamua kulitekeleza kwa hiari yetu, lakini kwa malengo ya kutafuta kheri baada ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha juu ya jambo hilo, na kubwa siku zote husema tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atudumishe na jambo hili mpaka siku ya kuondoka katika mgongo wa ardhi hii. Ndugu zangu, tunaendelea na harakati zetu za kuboresha yale ambayo tunayoyafanya katika maeneo ya misikiti yetu. Jukumu hili ni jukumu zuri kwa mtu ambaye anayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana binadamu na hata waumini tunatofautiana sana kabisa katika neno tegemeo, nani au nini kinachostahiki kutegemewa. Kuna watu wengine wanaona hawana sababu ya kuhangaika hapa duniani kwa sababu wanategemea, wana nguvu. Nguvu hizo zikawafanya wajione wao wana uwezo wa kufanya jambo lolote katika ardhi hii. Lakini wapo wengine wanaona hawana sababu ya kutetereka katika ardhi hii kwa sababu Mwenyezi Mungu amewawezesha, wana mali nyingi, wengine wana miradi mingi. Kwa hiyo fikra zake anategemea miradi yake ndiyo itakayomsaidia. Lakini wengine hutegemea watoto wao, huwezi kumbabaisha kwa sababu ana watoto wengi. Kwa kila mmoja katika swala la kutegemea ana mtazamo wake na fikra zake. Nitumie wito wa siku ya leo katika kheri yetu hii kwamba yoyote anayetegemea chochote kisichokuwa Mungu basi ajue hana mafanikio hapa duniani wala akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu fikra yako itakapogonga kutegemea chochote asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi wewe na hicho unachokifikiria vyote vinatoweka. Kama ulikuwa unafikiria una miradi mingi inayokusababishia wewe uishi katika dunia hii kwa fahari kubwa, kama ni magari, kama ni majumba, kama ni duka, unaweza kuona siku moja Mwenyezi Mungu anajalia katika kadari zake, shoti ya umeme inapiga, duka zima linafanya nini? Linaungua. Na wakati huo una mikopo benki na una mikopo kwenye vikundi mbalimbali vinavyokopesha fedha. Ukiguswa mtaani hakuna kuambia, kwa sababu unaona wote wako level ya chini kwa upande wako. Ukitegemea magari yanapata ajali, Chochote utakachofikiria wewe katika maisha yako kwamba ndiyo tegemeo lako, basi mawazo yako na akili zako zinakudanganya. Sasa ndugu yangu Muislamu mwenzangu, badilika katika mtazamo huo, ujue kwamba hakuna anayestahili kutegemewa katika mambo yetu yote isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiishi maisha hayo, utaishi maisha ambayo yenye saada, yenye mafanikio makubwa hapa duniani. Utaishi maisha yenye saada, mafanikio makubwa kaburini kwako. Utaishi maisha ya saada ya mafanikio makubwa siku ya kutana na Muumba wako. Ukiishi kwa maisha hayo ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema kullu man alaiha fanin, kila kilichopo katika mgongo wa ardhi. Kwa maana ikiwa unatarajia kwamba nina ndugu wengi, nina jamaa wengi, nina marafiki wengi, labda wengine ni askari, wengine si ni watu gani, matajiri, wabunge, si mawaziri, hilo halikusaidii kitu. Kinachobakia katika mgongo wa ardhi ni dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vyote vitatoweka. Na kama vyote vitatoweka, huna sababu ya kwenda kukwea katika tawi la mti unaokatwa chini, wewe uko juu unaning'inia. Maana yake ni kwamba wewe na mti huo vyote mtafanya nini? Mtaanguka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu, mtegemee Mwenyezi Mungu yule aliye hai asiyepatwa na umauti. Lakini vingine vyote vina uhai na kisha vinapatwa na umauti. Lakini Allah kwa dhati yake peke yake ndiyo alhayy alladhi la yamutu, aliye hai asiyopatwa na umauti. Huwa al-awwalu wal-akhiru, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo wa mwanzo wa tangu na tangu, asiyekuwa na chanzo. Ni wa mwanzo asiyekuwa na chanzo, awwalun bila ibtidai, ni wa mwanzo asiyekuwa na chanzo. Wa akhiru bila intihai, na ni wa mwisho asiyekuwa na nini, na ukomo. Mtegemee huyo Mwenyezi Mungu ambaye yu hai, ni wa tangu na tangu asiyekuwa na chanzo, na ni wa mwisho kubaki katika maisha yetu haya ya fikra zetu za kibinadamu, asiyekuwa na ukomo. Duniani kuna dini nyingi na wapo pia wasiokuwa na dini. Wamesema mitume, wamesema mashehe, wamesema mapadri, wamesema maaskofu, wamesema wachungaji, wamesema, lakini katika wasemaji wote hakuna msemaji hata mmoja aliyowahi kusema duniani na akasikika kwamba Mwenyezi Mungu asili yake ni kitu fulani, kwamba Mwenyezi Mungu chanzo chake ni kitu fulani, kwamba Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi tutakufa na yeye atakufa. Hakuna msemaji hata mmoja duniani amewahi kusema maneno kama haya. Tunalolifanya ni jambo ambalo linalohitaji kila mwenye imani arejeshe fikra zake kwamba haya ninayoyafanya ninayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ninayafanya kwa ajili ya kutarajia kwamba baada ya kuondoka kwangu hapa duniani nitakwenda kwa huyo Mwenyezi Mungu. Tumtegemee Mwenyezi Mungu aliye hai.
Siku moja katika wiki haiwezi kuwa ndio sababu ya kuharibia maisha yako yote, kwamba nikiacha leo hii kwenda kijiweni, nikiacha leo hii kwenda dukani, nikiacha leo hii kwenda sokoni, nikiacha leo hii, wengine hata kwa ajili mechi ya leo niiache leo. Vyote hivi haviwezi kusababishia wewe kuharibikiwa katika maisha yako, kwa sababu huyu aliye hai asiyokuwa na chanzo ndiyo mpangaji anayepanga mambo yote katika maisha yetu. Akitaka usifanikiwe, hata uoge njia panda zote za dunia nzima, huwezi kufanikiwa. Mungu akitaka hivyo, huwezi kufanikiwa. Lakini thamani ya uhai na maisha tulionayo ni siri anayojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu hata mmoja anayejua siri ya maisha yake na ukomo wake. Kwa hiyo ukiwa una tabia ya kujitoa kila wiki kushuhudia kheri miongoni mwa kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafurahia waja waliofanya mambo hayo, basi elewa utakuwa ni mwenye mafanikio, kwa sababu utaandikiwa kheri nyingi ambazo siku ya Kiyama unaweza kuonyesha kheri zako na kisha ukajuta, kwa nini sikuongeza, nilipunguza hili jambo. Bahati nzuri Uislamu katika maelezo yake yote, kila kitu unaambiwa mwisho wake kitakuwa nini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia ndugu zangu wa Kiislamu, jambo hili ni jambo adhimu, ni jambo jema ambalo tunatakiwa tusilikose katika maisha yetu. Unaweza ukategemea afya yako ni mzima, asubuhi ukaamka, mfano leo hii tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukiwa mchana tumetoka kuzika mama yetu, mama wa Hashim pale Ustadh Hashim, mara taarifa inakuja kwa ndugu yetu Bwana Hassan Hussein, kuna mtu mmoja maarufu sana hapa kwetu Ndala anaitwa Bwana Hamisi Masokola, si mnamfahamu vizuri? Hamisi Masokola hatunaye duniani sasa. Kaamka asubuhi akiwa na mambo yake, ghafla akiwa mzima, hakuna aliyekuwa anasema kwamba labda amewahi hata kulazwa hospitali na nini, alikuwa mzima tu. Kaamka kaanguka kwenye mida saa ngapi, shughuli zake za kawaida, kaanguka, wanampeleka hospitali, inna lillahi. Ndio hivyo. Kwa hiyo ifikie hatua, hasa kwa kipindi hichi tulicho nacho, hakuna tena yale maradhi ya mtu mwezi mzima mnakwenda kumwangalia hospitalini, wamebakia ni wachache sana, wachache sana, mpaka ukuwa tunafikia hatua kujipongeza kwamba la, afadhali bwana aenda fanya nini, akapumzike, maana amehangaika sana. Anakufa mtu aliyekaa hospitalini miezi miwili, wauguzaji wamechoka, watembeleaji wagonjwa mpaka wanachoka, wanakuja kusikia tu bwana fulani amekufa. Lakini bwana alhamdulillah rabbil alamin. Ehe, ya nini? Ameteseka sana bwana, acha akapumzike. Si ndio tunasema hivyo? Sasa alikudanganya nani kwamba mtu baada ya kuugua sana kitandani akifa ndio anaenda kupumzika? Nani alikudanganya? Nani aliyekudanganya? Shughuli ndio inaanza hapo. Yaani hapa duniani wewe fanya unalotaka kufanya, fanya tu. Mungu hana habari na wewe. Si amekupangia muda, fanya utakavyofanya, lakini Mungu anajua tu tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani ndio siku ya nini ya mwisho wa uhai wako. Sasa kuanzia pale inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pale ndio jamaa Unaanza kumuona ndugu yako wakati roho inataka kutoka na tapatapa, mara kaangalia kushoto, mara kaangalia kulia, hakutazami wewe wala hasemi na wewe, anavyoviona pale. Laiti kama Mwenyezi Mungu angemfungulia kumpa uwezo wa kutamka nini anachokiona, wote tungekimbia wagonjwa wetu wakati na kukaribia nini sakarati, kwa sababu anapofikia hatua mtu ya kufikia sakarati, Mwenyezi Mungu anaanza kumuondolea vile vifuniko vya nini vya macho. Macho yetu tunaona tunavyoviona hivi, hii nyanya nzuri, ndizi nzuri, hivi hivi ndivyo tunavyoviona basi, lakini yaliyoko katikati ya ukuta huu hakuna anayeona. Lakini itapofikia siku hiyo, leo hii tumekaa msikitini, juu kuna paa hii, hatuoni mbingu kwa sababu bati zimeziba. Lakini anayefikia katika sakarati, hakuna chochote duniani kitakachozuia macho yake yasione. Anaona mpaka mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia baada ya kutoka hapa, mahala pako ni pale. Ndivyo amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saizi tunaona Mungu ametupa macho ya kuona vya kawaida tu hapa hapa duniani, vya duniani, lakini vilivyo katika ulimwengu wa mbali hatuoni. Na ndio maana huenda kuna baadhi ya mambo mengine tunayapuuzia kwa sababu ya kutokujua nini faida yake. Sasa hufikia hatua watu wakasema afadhali aende akapumzike, lakini wakati roho inatoka unawaambia wenzako hawakusikii, unachokisema hawakisikii, unachokiona wewe wao hawakioni. Labda analia pale wewe huoni, labda anafurahi pale wewe huoni, mpaka unaenda unamuosha ndugu yako, mpaka unamvika sana ndugu yako, mpaka analetwa msikitini anaswaliwa, anabebwa kwenye jeneza, anapokelewa, anawekwa kwenye mwanandani, unafunikwa ubao, anafukiwa. Yaani kile kitendo tu cha kuwekwa kwenye mwanandani tu na kufunika ubao, wakati watu tunaanza kutupia mchanga ule kaburini, malaika wawili wanafanya nini? Wanashuka. Mtume alikuwa akienda na maswahaba kwenda kuzika, ikifikia tule hatua mtu kashawekwa kwenye mwanandani, watu wanatoka kwa ajili ya kufunika, kwa ajili ya kuzika, kufukia kaburi, unasikia anawaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al, sasa muombeni istighfari ndugu yenu. Sasa hapa nini anaulizwa? Yaani kile kitendo cha nyinyi kuanza kufukia kaburi tayari wale al'ana yaatika almalakani alkarimani almuwakkalani, muda huo tu wameshafanya nini? Wamefika. Wa idha salaka man rabbuka, hapo ndipo kwenye hayo maswali mangapi? Makuu matano tumefundishwa hapa duniani. Yani kama ni duniani kwa mambo ya shule, vijana wanaingia darasani kufanya mtihani hali ya kuwa wamepewa nini? Majibu. Swali namba 1 jibu lake ni 5. Swali namba 2, mwalimu, si unafahamu maswali haya? Kuna watu wanaingia darasani wamepewa majibu, msimamizi kakaa huko, kumbe mwenzao kaandika si kwenye kucha, kwenye uniform, kwenye nini. Swali namba 1 anaweka zake tu, kama nimehesabu hapa ni 5, andika zake 5, hapa 6, anaandika 6, kama hapa yes anaandika yes, kama no, tayari ana majibu. Huyu anayekwenda kwenye chumba cha mtihani na majibu ni tofauti sana na yule anayekwenda kwenye chumba cha mtihani hajui mtihani ukoje wala majibu yakoje. Sasa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunakwenda kwenye chumba cha mtihani hali ya kuwa tumeshapewa nini? Majibu. Maana yake sasa ushindwe wewe mwenyewe kusema Allahu Rabbi Ukishindwa kulisema hapa duniani na ukaishi kwa katika maisha hayo Allahu Rabbi, basi watakuja kwenye ile interview. Interview hakuna kitu mtihani kama interview. Kina mzee Kitwana wanajua hawa, na wale waajiriwa wanapeleka maombi alafu walipo kwenye interview wanajua. Kina mzee Mbogwa wanajua nini interview. Umekaa shuleni, umesoma darasani miaka 4 5, unakuja kuulizwa maswali ya mambo ambayo umeshasoma na una cheti chako kabisa, lakini unababaika, utababaika tu. Sasa kama hukuwa na tabia ya ulimi wako kuwa na tabia ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu pale dunia nini kaburini, kwenye mwanadamu, utaulizwa man rabbuka, utashindwa kujibu. Lakini majibu yapo hapa hapa duniani. Mola wako ni nani? Hata kwa tukiulizana si rahisi tu, eh? Si rahisi. Kwa mfano ndio tuulizane sasa, man rabbuka, Mungu wako ni nani? Mtasemaje? Na Allah, si ndivyo? Haya, mtume wako ni nani? Maswali haya anasema ndio yanaulizwa kwa mtume wako ni nani? Dini yako ni ipi? Kibla yako ni ipi? Na imamu wako ni nani? Umeona eh? Umesikia hapo? Mtihani tu mdogo tu hapa, sawa? Hapo sio malaika wala nani, tayari imamu wako ni nani, nimeshasikia hapa Hussein. Wengi wa imamu Hussein. Ah, tayari hapo. Sasa leo nakuja swali la mwisho, ndugu zako. Utaanza mimi katika tumbo letu tulizaliwa watu watatu. Mimi wa pili kuzaliwa na Sheikh Masud, umeanguka. Lakini unaambiwa jibu la hapo utapoulizwa ndugu ni kina nani, useme Waislamu wote na waumini wote ndio alikuwa nani? Ndugu zangu. Hili ndio jibu. Sasa tujiulize, ni kweli tulivyo hivi ndivyo ilivyo? Yeah? Hivi tulivyo ndivyo tunaishi kwa mujibu wa swali la mwisho? Ndugu, kila mmoja anaangalia kabila lake, kila mmoja anamwangalia huyu alitoka naye huku alikotoka. Maana wengi tumekutana hapa hapa Shinyanga. Nikiangalia hapa wale wa asili ya hapa ni wachache kati yetu, lakini wengi tumekutana hapa hapa Shinyanga. Sasa badala ya kuangaliana kwa udugu huu alisema Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza kuangalia Ustadhi Mrisho ndio ndugu yangu katika watu, kwa sababu tumetoka naye wapi? Pamoja. Sengerema huko. Kwa hiyo Wasengerema watajiangalia, Wangudu watajiangalia, Wakitangili watajiangalia, waishi hivyo. Hata ikitokea misiba huwa tunaona mnaweza kuwa majirani hapo, hamjui, lakini mkamuona muda huo wa msiba anatoka mtu wapi? Ngokolo kafika. Kwa nini wewe hapa jirani usijue? Kwa Ngokolo kashapigiwa simu kaja. Ndiyo maisha hayo. Sasa ni maanguko makubwa kwa kuishi katika mazingira haya. Kwa hiyo tumtegemee nani? Mwenyezi Mungu. Naomba niishie hapa.